Bongo, kesi ya Bernard Morrison kutolewa hukumu Agosti 24 na mahakama ya usuluhisho wa masuala ya michezo. Pancras, tumeona kwamba Bernard Morrison tangu msimu ule uliopita imekuwa ni figisu figisu na msuguano kati ya timu hizi mbili za Simba na Yanga kuhusiana na mchezaji huyo kwamba ni wa timu ipi, ni wa Simba ama ni wa Yanga kiuhalali kabisa. Swala hili bado linaendelea kuwa ni gumzo. Wewe unalizungumziaje?
Kwanza ukiangalia kesi hii imekuwa na mvutano, hasa ni kesi ambayo imechukua muda mrefu sana katika historia ya soka hapa Bongo. Umeona kesi hii ilianza toka msimu jana, lakini mpaka msimu huu imeendelea. Kwa upande wa klabu ya Yanga imeona haikati tamaa katika kumfuatilia mchezaji wao ambao wao ndio walimleta, ambapo mara ya kwanza alipewa mkataba wa miezi 6, lakini baadaye Simba wakamuona wakampa mkataba mrefu wa kuanzia mwaka mmoja. Na baada ya kufanya hivyo tunaona Yanga wakaonekana kama hawakuridhika na Bernard Morrison kwenda katika kutumikia klabu ya Simba, na baada ya kufanya hivyo Yanga wakafungua mashtaka katika mahakama ya kimichezo ya usuluhishi wa kimichezo. So unaona kwa upande wa mahakama nadhani jana ndio ilikuwa shauri la mwisho katika kufanya ile shauri kusikiliza pande zote mbili, lakini kote kumeonekana wanasubiri kuanzia hapo jana mpaka tarehe 24. Nadhani hukumu itakuwa imekwisha kutoka, lakini pia tutakuwa tumekwisha jua kwamba Bernard Morrison yuko ni wa upande gani, Simba au Yanga, japo kila mtu anasubiri kuona ni nini ambacho kitatokea katika kesi hii.
Witness, tumeona kwamba hili swala ni la muda mrefu, na unadhani kwamba shirikisho lenyewe la soka linatenda haki, na kwa sababu kesi imevutwa muda mrefu sana, na kama ni haki inakuwa haijatendeka sawa sawa?
Kikubwa ni kwamba Yanga hawahitaji tena Bernard Morrison, na kitu ambacho Yanga wanakitaka ni kuweza kuhakikisha basi kwamba wana clear. Unafahamu kwamba waliambiwa wameleta mkataba feki kwa Morrison. Yanga wanahitaji kwanza kujisafisha. Kikubwa ni kwamba wanasubiri kuona hukumu itakaa vipi na kasi itaamua nani ni nani, kulingana kwamba unafahamu kwamba zikishakuja tetesi fulani zinakuwa zimechafua jina la klabu. Kwa hiyo Yanga wanachokitaka si Bernard Morrison, wanataka kuweza kusafisha. Yaani tunasema ni kama wanasafisha njia hivi, kwa sababu kulishakuwa na zile sintofahamu nyingi, mara Yanga wanafanya hivi mara vile, mkataba wao ulikuwa feki. Kwa hiyo kuhusiana na swala la Bernard Morrison abaki tu Simba, lakini wao wanataka kusafisha mambo yao yakae vizuri.
Kwa ninavyomsikia Witness hapa ni kama ana ukakasi wa kutoka ile siku mechi iliyochezwa dhidi ya Simba wakachezea kipigo.
Okay, msikilizaji wa IAT Radio 98.6, vima kabisa tunatazama iko nako kimataifa, ambapo basi unaambiwa Al Ahly inataka kuweza kumsainisha Luis Jose Miquissone kwa USD dola milioni 2 ambayo ni sawa sana shilingi bilioni 4 kwa ajili basi ya kuhakikisha kwamba ilishawishi Simba kuweza kumwachia winga huyo. Lakini pia Manchester City wamesema kuwa wanataka kumsajili kiungo wa Aston Villa Jack Grealish ili kumfanya kuwa mchezaji ghali zaidi ndani ya ligi kuu nchini England. Manchester City, Man United na timu nyingine nyingi kubwa zimekuwa zikiwania mchezaji huyu mwenye kiwango cha juu sana uwanjani kwa sasa. Manchester City wamekuwa wakisema kuwa wanataka kumsajili kiungo huyo na kuvunja rekodi ya usajili kwenye ligi kuu nchini England ambayo imewekwa na Paul Pogba ambaye alisajiliwa na Man United kwa kitita cha pauni milioni 89. Aston Villa bado hawajasema kama wanamtaka kumuuza Grealish, lakini imeeleza kuwa kama kuna timu itakwenda na kitita cha pauni milioni 100 watamchukua mchezaji huyo. Tukitoka huko tugeukie kunako klabu ya Arsenal, ipo kwenye hesabu za kuinasa saini ya mshambuliaji wa Inter Milan Lautaro Martinez ili kuwa ndani ya kikosi hicho kwa msimu ujao. Dau la kumpata nyota huyo ambaye bado na mkataba ndani ya timu hiyo unatajwa kuwa ni pauni milioni 77 sawa na shilingi bilioni 264.6 kwa mkwanja wa ardhi ya hapa Bongo. Katika orodha ya wachezaji ambao